Awali. Kwingineko ni kwamba baadhi ya magavana wa eneo la Mlima Kenya wametaka wananchi wa eneo hilo kusubiri mwelekeo wa kisiasa utakaotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Kulingana na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia, Rais Kenyatta ndiye msemaji wa eneo la Mlima Kenya na hivyo ndiye mwenye kibali cha kutoa mwelekeo. Hata hivyo, vuta ni kuvute ilijitokeza baada ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kukashifu gavana wa Kiambu James Nyoro akidai kuwa gavana huyo amekuwa akihimiza eneo la Mlima Kenya kuunga mkono mwaniaji mmoja wa urais.
Kusema tuwe ndani ya serikali, tuendelee kukaa ndani ya serikali. Next year ikija, to make sure Mount Kenya region tuunde serikali. Mungu, tuweke Mungu mbele, naye Mungu atuongoze kuunda serikali ambayo itamcha Mungu na ambayo italeta viongozi ambao wanamcha Mungu, tufanye siasa za kupendana bila kupigana, na tuheshimu rais wetu. Na pia hata kusikiza rais ni kitu cha maana sana. Ningependa kuuliza wananchi wa Nyeri tusikize vile rais anatuambia na mwelekeo ambao anatuonyesha.
Tuishi kwa pamoja kama Wakenya, tujue kwamba uchaguzi unakuja na unaenda, na maisha inaendelea, na wakati tunajadiliana si uadui. Hata wakati watu wanafanya political competition sio uadui ati ufikirie huyu ni mtu mbaya kwa sababu mlishindana. It's not like that at all.
Nimesema tutakuwa tukiongea mambo ingine kwa ceremony zingine. Ningetaka tu kuwaambia sisi kama watu ya mlima, kama vile Governor Kahiga amesema ati Mungu wetu anaenda kulala pale Mount Kenya. Nafikiria halali kwa sababu kama akilala tutakuwa na shida sana.
Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Narok wameonywa dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kusababisha ghasia kwa kugawanywa kwa misingi ya